Yes, of course, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea zote ambazo nimekuwa nikikufahamisha pale ambapo napata nafasi ya kukujuza. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukinicheki kama Extra Online TV itapendeza zaidi kwa ajili ya kupokea michongo yote ya kiburudani pamoja na michezo. Jukumu letu ni kukujuza na kukufahamisha yale ambayo yametaradadi katika viwanja mbalimbali vya michezo, lakini pia hususan kuhusiana na makocha, wachezaji na watu mbalimbali au wadau mbalimbali wa soka wanazungumzia nini kuhusiana na soka la Tanzania na nini kifanyike ili kuweza kukikuza na kuendeleza pale ambapo watu wengi ambapo wanatamani timu zetu ziweze kufika. Sasa katika michongo yetu kwa siku ya leo, nataka nikufahamishe kuhusiana na Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa Simba Sport Club, amesema kuwa kurejea kwa kiungo mshambuliaji Bernard Morrison ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Oktoba mosi ilikuwa ni mara ya kwanza kwa msimu wa mwaka 2021 2022 mabingwa hao watetezi wanapata ushindi hivi karibuni baada ya kusota kwenye mechi zao mbili za ushindi. Septemba 25 walinyooshwa bao 1-0 dhidi ya Yanga. Ilikuwa kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii na mchezo wa kwanza kwa msimu wa ligi wa 2021 2022. Walilazimisha sare ya bila kufungana na Biashara United katika uwanja wa Karume Mara. Ushindi wao ilikuwa ni bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji uwanja wa Jamhuri Dodoma, na mtupiaji alikuwa ni Meddie Kagere kwenye mechi zote tatu. Morrison alikuwa jukwaani kwa sababu alipata adhabu ya kufungiwa mechi tatu kutokana na kitendo chake cha kuvua bukta kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Yanga. Jambo hilo lilifanya afungiwe mechi tatu na shirikisho la soka Tanzania yaani TFF. Tayari adhabu yake imeisha, anarejea uwanjani kuonyesha makeke yake katika kulisakata kabumbu. Kila mmoja anafahamu ukubwa na ubora wa BM3 katika kulisakata kabumbu. Ni miongoni mwa watu ambao ni shilingi kwa ya pili, nikiwa na maana ukimgeuza huku anafaa zaidi, ukimgeuza huku pia anatumika zaidi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao akili yao, fikra zao, saikolojia yao wakiwa katika uwanja wanatazamia ushindi tu, ndicho ambacho wanakitazamia, na hichi ndicho ambacho kinamfurahisha sana Didier Gomes da Rosa kwa BM3 kutokana na kile ambacho anakifanya. Japo kila binadamu ana mapungufu yake, lakini kwake kwenye soka huwa ana maamuzi mazito na maamuzi ya haraka, ambapo ni luck sana au ni ngumu kuwapata wachezaji wa Tanzania wakiwa na maamuzi ya haraka katika kulisakata kabumbu. Ni nani anakumbuka kile ambacho alikifanya BM3 mbele ya Azam kwa kutoa maamuzi ya haraka ambayo yaliweza kuwapa ushindi klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuweza kutoka kimasomaso katika mchezo huo? Hiyo ndio sifa kubwa ya BM3 katika kufanya maamuzi na kuleta yale ambayo ni bora ndani ya klabu. Michezo mitatu iliyopita ilikuwa na ushindani mkubwa wa kila timu. Imeonyesha inahitaji jambo, nasi tumejifunza na imekuwa faida kwetu katika hilo. Linaweza kusema kwamba tuna mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Pia nina furaha kuona kwamba nitakuwa na nafasi ya kumtumia tena BM3 yaani Bernard Morrison kwenye mechi zetu zijazo. Hivyo ni jambo la furaha kwetu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni maneno ya Didier Gomes da Rosa mara baada ya BM3 kukamilisha kile ambacho alipaswa akikamilishe ndani ya TFF, kutokucheza michezo mitatu mfululizo na kulipa faini, na sasa ni mchezaji huru asiyekuwa na mashaka tena. Na Didier Gomes da Rosa ameweza kufurahishwa na ujio wa mchezaji huyu kwa sababu anatambua kile ambacho anacho na anathamini kile ambacho anacho zaidi na kukitarajia kukitumia zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini CEO Barbara Gonzalez naye hakuwa nyuma katika kumpongeza mchezaji huyu kurejea ndani ya klabu na kuweza kutazamia mchezo unaofuata ni kipi atakifanya. Kumbuke tarehe 15 watakwenda kukutana na Galaxy kwa ajili ya kulisakata kabumbu na kuweza kuleta matokeo mazuri, ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wanatarajia Wekundu Msimbazi Simba kuweza kutoka na alama ambayo ni nzuri, itawapa matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia wakiwa wanatarajia kumuona mchezaji wao BM3 kurejea katika hali ambayo itawasaidia na kuleta matokeo ndani ya klabu, na hii ni furaha zaidi kwa Didier Gomes da Rosa, bench la ufundi, lakini pia kwa wachezaji mbalimbali lakini pia kuona kile ambacho anakitazamia kwa muda mrefu kinakwisha kwenda kuanza kufanikisha yale ambayo wamekuwa wakiyatazamia. Barbara Gonzalez ameweza kusema kwamba ni jukumu la kila mchezaji, ni jukumu la kocha, ni jukumu la watu wote ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufurahia kurejea kwa miongoni mwa wachezaji ambao ni bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akiwa ni miongoni mwa wachezaji changamfu na ni miongoni mwa wachezaji akipata nafasi basi hana lingine zaidi ya kuitumia kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini BM3 mwenyewe ameweza kusema ni furaha sana kuweza kurejea katika michezo mbalimbali, japo alikuwa anatamani kuweza kushiriki katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao wa jadi ambao ni Yanga, lakini kutokana alikuwa anatumikia adhabu ambapo aliweza kupewa na TFF kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya kwa kuvunja sheria, lakini sasa tayari rasmi kurejea ndani ya klabu. Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa kurejea kwa kiungo mshambuliaji Bernard Morrison ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa matumaini makubwa ya kufanya vizuri, lakini pia kukaribishwa kwa Kibu Dennis ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa tena ni miongoni mwa faraja zaidi. Kwa hiyo hakuna kulala, hakuna kusubiri tena, cha msingi ni kazi inaendelea kwa kile ambacho wamekwisha kukipania na kukifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na watu mbalimbali pamoja na wadau wa soka wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa BM3 kuweza kumaliza kile ambacho alikuwa kikitumikia, na sasa wanatarajia kumuona katika ubora wa juu zaidi tofauti na msimu iliyopita, lakini pia wakidai kwamba kama mchezaji anapaswa kujifunza kutokana na makosa, asirudie kosa, kwa sababu kurudia kosa ndio kosa zaidi, lakini kufanya kosa mara moja ni kujifunza na kuelewa ni kipi ambacho unapaswa kukifanya katika vipengele vingine. Wewe una mtazamo gani na maoni yako kuhusiana na kurejea kwa BM3? Anaweza kuchangamsha ligi zaidi pale ambapo anakutana na Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Dunkani Nyoni, lakini Mhilu ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia Kibu Dennis na bila kumsahau John Raphael Bocco, Meddie Kagere na baadhi ya wachezaji mbalimbali katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kusababisha kile ambacho Didier Gomes amekitarajia, huku wakiwa wanatazamia zaidi michezo kimataifa au michuano kimataifa kutokana na kile ambacho wamekwisha kujiwekea malengo yao ya kufika katika hatua ya nusu fainali, ingali hali wengi wakiwa wanatamani fainali, lakini klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wakiwa rasmi kuweza kutamania wafike nusu fainali ili katika msimu mwingine labda huenda wakaweza kufanikisha kile ambacho wamekuwa wakikitamani. Sasa rasmi BM3 tayari ndani ya nyumba, ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kuanza rasmi ligi, maana tuseme ndo anaanza rasmi ligi kutokana na kile ambacho walikuwa kikisubiria kwa muda mrefu na kuweza kumaliza kile ambacho waliweza kupata kukitumikia. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza. Fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Didier Gomes da Rosa amefurahishwa sana na kitendo cha BM3 kurejea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Je, kuna marekebisho yoyote ambayo Didier Gomes da Rosa ameweza kuyatazamia mbele ya BM3? Mimi na wewe hatujui. Cha msingi endelea kutufuatilia ili kuweza kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.